Jambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu, taarifa ambazo tunaanza tukizungumzia kuhusu mtihani ya serikali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kusini ya kwanza katika mji wa Bukavu, tarafa za Kale, Ijwi, Kabare, Walungu na sehemu moja ya Ijwi. Tayari waliopata alama nyingi wamefahamika. Ni kwenye orodha hiyo panakuwa wanafunzi kadhaa kama vile Ongala Mitima Joseph wa College Alfajiri ambaye amekuwa na alama nyingi mnamo mgondo ya matematiki fiziki 84. Katika wengine wamemfuata ni katika mgondo ya biologie chimie panakuwa Barikiwa Alexas wa Complexe Scolaire La Fontaine pamoja na Prince Kusimwiragi wa Institut Bwindi wamekuwa na alama 84, wakati ambako 82 katika mgondo ya pedagojia na Msifu Benge ya Simplice wa Institut Bwindi pamoja na Abika Bafulwa Jacques wa Institut na Murera ya Kaziba. Katika section ya commercial ni Benedicte Lubembela wa Institut Tumaini ambaye amepata alama 80, wakati ambako katika hali ya kijamii ya masosial wamekuwa wawili alama 75, Daniel Lutanda Gloire wa Institut Haki pamoja na Bazibuhe David wa Institut Monseigneur Mulindwa. Mugoli na Megabe ametoka wa kwanza kunako Lycée Chirezi akiwa na alama 74 katika sekretaria na uongozi, wakati katika sekta ya mlimo ni Ndayalire Akiza ndiye amekuwa na alama ya kwanza na alama nyingi akiwa na karibuni 85. Esambo Misuku David kwa College Alfajiri amekuwa na alama 81 katika mgondo ya Philo Latin katika jimbo la Kivu Kusini. Wakati katika habari za maadhibisho ni shirika la raia yapendekeza serikali jimboni kupitia nafasi ya kwanza mswada wa sheria ambayo inahusu kuboresha maadhibisho ili kuruhusu walimu kuwa katika hali nzuri kwa kufundisha na watoto pia kupata maadhibisho ambayo inakuwa ikistahili. Imekuwa ni kisha mkutano iliyojumuisha liwali makamo pamoja na wanamemba wa Sinekate wa Sinepe na hasa zaidi watetezi wa walimu pamoja na shirika la raia. Mizo Kabare ni mratibu kunako shirika la raia, azungumzia umuhimu wa mkutano hiyo.
Tulipokelewa kule na vice gouverneur, tulikuwa sisi shirika la raia la Sud Kivu na tulikuwa pia na wazazi wa maassociation mbalimbali, na tulizungumzia kuhusu tuseme njia gani tupitie shuleni. Tunajua kama hii swali inabidi gouvernement kule juu ilete pesa, haiko hivyo pour que walimu wapokee, juu walimu wanakuwa na marevendication mingi sana, ile suppression ya mazone salariale, ile baongeze mshahara, ile respect ya makontra ya bibwa, donc marevendication zao ziko mingi sana, unasikia. Na sasa tukaelezea liwali hivi, unajua mumasiku zilipita pillage ilikuwa fasi yote, lakini haikuwa Sud Kivu. Ni kusema watoto Sud Kivu walizungumza wakaingia pamoja, na pia hii grève tutaweza imaliza kama tuko na volonté. Ni kusema tunakuwa na édit, projet ya édit, muzungumuzie ile édit ku niveau yenyu, ku niveau ya assemblée provinciale, ile déjà ipane kwanza solution kidogo kuhusu magumu inaonekana, na watu wote watatambua, wanasema gouvernement ya kwetu tayari imepana magaranties, imepana masignaux fort. Tuangalie kisi tutaweza suka hii kitu na tunaelewana, na kisha tunaendelea tuko tunapiganisha pour que gouvernement central ikamate ma responsabilité za kwake. Ile ndio swali tungezungumzia. Pia tulizungumzia juu ya arrêté hapa usoni inafixe mafrais.
Na tukizungumzia kuhusu mgomo ya wanaokuwa wanatumika kunako mahakama jimboni Kivu Kusini, wafungwa wameonekana kuwa kiasi chungu tele, wakati ambako watetezi wa haki za binadamu waomba ya kwamba wachunguze namna gani ya kuanzisha tena na pia kujibu kwa mahitaji ya wale wanaokuwa wanatumika kunako vyombo vya sheria katika jimbo la Kivu Kusini.
Katiba yetu ambayo inasema kama mtumishi anapaswa kuwa na mshahara ambayo inamsaidia kwa kuishi vema na jamaa yake, na mgomo nayo inakuwa ikipatikana kwenye kipengele 39 ya katiba. Ni kusema kwamba sio kosa kama waligoma kazi ili wapandishiwe mshahara kupitia kipengele 36, na hiyo yote ndio tunawazia ndio suluhisho kabambi ambayo itaweza ikasaidie ili shida kuisha, kwani kwa kweli tunaona kila leo wako wanatuma tu wafungwa ndani ya Jela wako wakiongezeka na inawezekana chakula hakuna, hakuna dawa. Hiyo yote ni mojawapo ya shida ambazo zinaongezeka zaidi, na kama hatuende mbele, hatuangalie mbele, hiyo yote ni ukiukaji mtupu wa haki za binadamu, ukiukaji mtupu wa haki za wafungwa ambayo serikali ya Kongo inaendelea kufanya, na ndio tunaomba ajibu kwa maslaha ya wale ambao wanaandamana ama wale ambao wanagoma kazi, ili hiyo ukiukaji wa haki za wale ambao wanataka sheria isiendelee zaidi nchini mwetu.
Na sikukuu ulimwenguni ya macho kwa ajili ya kuona vizuri, kituo kinachohusika na kutunza macho ya Biopharm imekuwa na pana matunzo mazuri kwa ajili ya wale ambao wamejielekeza eneo hiyo, na hasa zaidi kupana shauri. Imekuwa ni wakati wa sikukuu hiyo ambako RTNK imetembelea nafasi hiyo kulingana na swala hiyo.
Wakiwa na vifaa vya kisasa kwa ajili ya kutoa huduma zilizo safi kwa wagonjwa wanaokuwa na shida ya macho, hospitali Biopharma inakuwa ikihudumia watu bila shida. Chumba hicho cha matibabu kinajulisha kwamba chanzo cha magonjwa ya macho ni kukaa muda mrefu ukitazama televisheni, ukitazama kompyuta, ukitazama mwanga wa simu pamoja na malisho mabaya. Upande wake Gisle Rugema, ambaye ni moja kati ya madokta wanaokuwa na ujuzi wa kutiba macho kunako hospitali Biopharma, anajulisha magonjwa hayo zaidi malisho mabaya na kunapelekea hata magonjwa ya kisukari nayo pia inachangia. Kwa yote ameongeza, ni lazima watu wawe naona waganga iwezekanavyo kila mara ili wajue namna gani macho yao yanaendelea.
Wananchi wapende macho yao. Kupenda macho yao haiko kusema kama ikwe macho marembo au, lakini wajue kama macho inapashwa tunziwa mzuri. Wakati inaleta shida, kuitunza kwa wakati, kuibeba kwa munganga, purke kuichunga ibakie iko naona vizuri muda wa kutosha. Wa vijana au watoto au wazazi, kama tunaweza kuwa plus précis, iko mzuri mbele watume watoto kwa masomo, kwa kuwa wanawapitisha kwa vipimo ya macho ili nawasaidia watoto kudépister déjà au kuprévenir ile maproblème ya kuona, ile matrouble ya vision kwa ujana. Wakati tunaifanya vile, mtoto atenda kwa masomo na wazazi wako sûr que kule yanaenda ataona mzuri ku tableau na ataona mzuri ndani ya buku yake. Ile ni ya kwanza. Ya pili, kuwa watu wenye wanakuwa na problème ya macho, hata ni shida unasikia sawa ni kidogo tu, iko mzuri kujitunzisha, kupimisha wakati ingali sawa, sababu kuya kupimisha macho ni inakuwa nyuma, huenda kutakuwa inakuwa stade ya macomplication.
Kwa ukumbusho, sikukuu ulimwenguni ya macho inasherekewa kila tarehe 15 Oktoba, na mwaka huu ilikuwa na mada penda macho yako, ikiwa na lengo la kupongeza kila mmoja awe na jitihada za kuwa napita kupima macho yake ili ajue namna gani anaendelea.
Na pia hali ya barabara ambayo yatoka Bukavu hadi Kamanyola kupita mnamo milima ya Ngomo yaonekana kutokuwa nzuri. Mwanabunge jimboni kwa jina la Mushagalusa Kidumbi Jackson aomba kwa serikali kwa ajili ya kufikiria namna gani ukarabati wa barabara hiyo.
Mnamo kibarua hicho, mwanabunge jimboni Mushagalusa Kidumbi amerudilia umuhimu wa barabara hiyo inayokutanisha jiji la Bukavu na matarafa kama vile Kabare, Walungu na Uvira. Mchaguliwa huyo anajulisha pia wakaaji wanakuwa na ugumu kutoka Uvira kuja mjini Bukavu sababu ya uharibifu wa kupindukia wa barabara. Ametoa mawazo ugumu unaopelekea hata wanaotumia barabara hiyo, ila vilevile inagusa hata uchumi mjini Bukavu na tarafani. Kwa kupata suluhisho kwa shida hiyo, mwanabunge jimboni Mushagalusa Kidumbi anaomba kazi za ukarabataji wa barabara hiyo ziweze kuendeshwa vizuri ili suluhisho la kudumu lipatikane. Anaenda hadi kupana wazo kwamba viongozi wangeleta shirika moja la kujenga ili liweze kutazama namna gani ya kuboresha udongo na kuchimba mifereji ili maji ya mvua yawe napata pa kupenya. Duru letu linafurahishwa pia na kuona namna gani viongozi jimboni wamejihusisha na ukarabataji wa ulalo Nyakabongola ambao ulikuwa naanza onesha hatari kwa wakaaji wa mkoa wa Kivu ya Kusini.
Na pia wanawake wa vijijini wamekuwa wakilima kwa ajili ya malisho bora katika ulimwengu nzima, na kwa ajili ya wote mada imechaguliwa kwa ajili ya sikukuu ulimwenguni ya wanawake vijijini, wakati ambako jimboni Kivu Kusini usalama mdogo Watu wenye kumiliki silaha, hali ya maisha hairuhusu wengi kwa ajili ya kuendelea kwa kazi zao. Wengi wameamua kuja katika mji wa Bukavu, na wakati dogo katika mavijiji na matarafa zasema ya kwamba wameendelea kila siku kutoa mlimo shambani, ila hawapate kwa namna ya kufikisha katika mji wa Bukavu. Watetezi wa haki za akina mama waendelea kuomba ya kwamba wakuu viongozi wapatie nafasi wanawake wa vijijini kwa ajili ya kuwapatia pia nafasi katika jamii, na wengine udai kukarabatiwa kwa barabara zinazotoka katika vijiji ili kuruhusu chakula, mlimo na mambo kadhalika ya akina mama hao kuwasili katika mji wa Bukavu. Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kwa na televisheni Ngoma ya Kivu.